Falsafa ya 4R ni uchambuzi wa kimuktadha kwa maana ya contextual analysis. Na kwa kweli si kazi ngumu kupata jibu nini kilimsukuma Mheshimiwa Rais kuja na falsafa ya 4R na falsafa yenyewe inamaanisha nini. Jawabu la swali hilo kwa maoni yangu linapatikana katika hotuba ya mwanzo ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa kila kiapo cha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye hotuba ile alitamka kwamba anakusudia kuufungua ukurasa mpya wa kisiasa Tanzania. Ile kwa jicho la kiuchambuzi ni kauli ya kidiplomasia ya kuonesha kwamba huko tulikotoka kulikuwa na kiza, huko tulikotoka kulikuwa na kasoro, huko tulikotoka kulikuwa na ukurasa ambao ni lazima tuufunge na tufungue ukurasa mpya. Na mimi kwa maoni yangu, kwa sababu wengi wamesema, maeneo mawili ndio yalikuwa hasa yanaashiria kwamba tunapaswa kuufungua ukurasa mpya wa kisiasa Tanzania. Kwanza, kuyumba kwa msingi wa mshikamano wa kitaifa, na la pili ni kuyumba kwa misingi ya kidemokrasia. Hii ndiyo imani yangu kwamba haya ndiyo yalomsukuma Mheshimiwa Rais kwamba tunapaswa kutoka huko tufungue ukurasa mpya na tuje na mambo ambayo yataturejesha katika mshikamano wa kitaifa na yataturejesha na kuimarisha maradufu zaidi misingi ya demokrasia. Na kwa falsafa yake sasa, ili turudi huko, tunahitaji maridhiano, tunahitaji ustahimilivu, tunahitaji kulijenga upya taifa letu na tunahitaji Ametoa rai kwamba katika resilience inabidi tuwe wastahimilivu na tuwe na subira. Kwa hiyo mchakato wa katiba mpya nao unaweza ukasubiri. Maoni yangu na maoni ya chama changu ni kwamba yako mambo yanaweza kusubiri, siyo katiba mpya. Mchakato wa katiba mpya uanze sasa, kwa sababu itatuwezesha ukamilike mapema baada ya uchaguzi mkuu. La pili, ninakubaliana na wanajopo wenzangu na watoa hoja kwamba 4R ni falsafa muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu kisiasa, kiuchumi na kijamii, na Mheshimiwa Rais anapaswa kupongezwa kwa falsafa hii na kwa hatua ambazo amezichukua katika hatua ya awali. Sote tunafahamu kwamba, na wengine huwa hatuoni soni kuyasema haya kwa sababu tunaupenda ukweli, kwamba rais hakuwa na shinikizo, hakuwa na presha yoyote ya kisiasa. Alitukuta tuko hoi, tumetoka katika kichapo kikali sana cha mwaka 2020, tumetoka kushughulikiwa, lakini kwa ungwana na hekima zake akaona bado taifa linahitaji 4R. Angeweza kabisa kabisa kwa urahisi kuendelea na yale aliyoyakuta na pengine asingepata shinikizo wala kitisho kikubwa sana. Kwa hilo tunampongeza sana, saluti sana. La tatu na la mwisho, 4R itapimwa kwa vitendo. Kwa hiyo wadau wote tunayo kazi kubwa ya kufanya, vyama vya siasa, asasi za kiraia, vyombo vya habari na kila mmoja, wananchi kwa ujumla wanao wajibu. Nakubali rai ya kwamba ni vizuri tuendelee kuelimishana, lakini tukumbuke rai niliyoitoa kwamba yako mambo yamekwishajenga muafaka wa kitaifa. Sisi ACT Wazalendo tarehe 20 ya mwezi Disemba mwaka 2023 tulikaa kikao cha kamati kuu, tukachambua taarifa za serikali za utekelezaji na tukaichambua miswada hii mitatu iliyowasilishwa na tukayaona maeneo 10 kwamba haya tayari yalikuwa yamekwisha jenga muafaka wa kitaifa. Na mkitazama baadaye tutapata majadiliano juu ya muundo wa tume na upatikanaji wake, juu ya usawa wa kijinsia, juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa nao kusimamiwa na tume ya uchaguzi ambayo ni huru.
Juu ya madedi kuondolewa katika usimamizi wa uchaguzi, juu ya ruzuku kugawanywa kwa utaratibu unaovinufaisha vyama vyote na mengine mengi ambayo yatapata nafasi kwenye mjadala baadaye. Haya ambayo wadau tulishayatolea mawazo na yapo katika ripoti ya kikosi kazi mengi katika haya tunayosema, ni vizuri sasa yangetuongoza kujenga mwafaka ili tulijenge taifa letu. Asanteni sana. Ninaungana na wenzangu kwamba falsafa ya 4R ni lazima itazamwe kwa muktadha mpana zaidi kama falsafa inayoweza kulijenga taifa letu kitaifa na kimataifa, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo ninakubali kabisa kwamba falsafa hii kwa sharti moja tu, kama itatekelezwa kwa ukamilifu na sote tukawa na mazingatio katika vipengele vyake vyote vinne, basi tutakwenda sambamba kabisa na malengo ya dunia 2023, 2030 na ajenda ya Afrika ya 2063. Lakini sasa yako mazingatio ya msingi ambayo ni muhimu sana kuyatazama. La kwanza tumelipata kwenye hotuba kuu ya mgeni rasmi leo. Mimi kwa heshima na taadhima nina muono tofauti na mzee wangu Wasira kwamba kama tunaangalia nini kianze, nakubali ni maridhiano, lakini kama tunataka kujua nini nguzo mama ni reforms. Kwa hiyo turudi pale pale kwenye hotuba ya mgeni rasmi. Ni kweli lazima tuanze kwa kuridhiana, lakini jambo ambalo ni nguzo mama katika 4R ambalo likikosekana falsafa yote itapoteza maana ni reforms. Hilo la kwanza nitaka kusisitiza. La pili, ni lazima sasa hii nguzo mama ya reforms iende na mabadiliko ya msingi ya kikatiba na kisheria. Na sisi ulisema tu tunazungumza kwa muono wetu na tuweke maoni na misimamo ya vyama vyetu. Sisi tunatoa rai kupitia forum hii. Nguzo ya hiyo reforms ni katiba mpya. Mchakato wa katiba mpya ni lazima uanze sasa. Na bahati nzuri, mwanzoni mwa mwaka uliopita Mheshimiwa Rais alisema anakusudia kuunda hivi karibuni kamati ya wataalamu ya mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo nguzo ya reform ni katiba mpya na kuweka misingi madhubuti pia ya kisheria. Na la pili katika reforms ni ratiba ya utekelezaji. Licha ya nia ya dhati ya serikali katika kutekeleza mambo mbalimbali, tumepata mikutano ya hadhara, tunaendelea na mazungumzo, leo tutajadili miswada, lakini bado hatuna kalenda ya utekelezaji ambayo inafahamika vizuri. Kuna tume muhimu zaidi iliundwa ya haki jinai, tukiulizana humu ndani, kalenda ya kutekeleza mapendekezo yale yaliyoainishwa katika ripoti ya tume ya haki jinai iko wapi? Hatuna. Ripoti ya kikosi kazi imekuja na mambo mengi sana mazuri. Serikali baadhi ya mambo imeyatolea dira ya utekelezaji, lakini hatuwezi kufika kwa utaratibu wa kuchomoa jambo moja moja. Tunataka comprehensive roadmap inayoonyesha kitu gani kitafanyika, kitafanyika lini na kitafanyika kwa utaratibu gani. Na la tatu na la mwisho, tunahitaji muafaka wa kitaifa. Mgeni rasmi amesema hapa kwamba yako mambo tumekwisha yajadili sana tangu enzi tunataka kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Jaji Nyalali alitumwa akakusanya maoni, ikatoka ripoti, na katika mwendelezo huu tumepata kikosi kazi kimekusanya maoni, kimetoka na ripoti yake. Yako mambo ukiyatazama tayari yamekwishapata muafaka wa kitaifa. Kama tunataka falsafa ya 4R iende vizuri, ni lazima yale mambo ambayo tayari yamekwishapata muafaka wa kitaifa Pasiwe na majadiliano marefu. Aliuliza mgeni rasmi mfano, na baadaye tutajadili kwenye sheria, suala la kwamba mfumo wetu tulionao wa ruzuku una matatizo. Hata leo hapa tukisimamisha vyama vya siasa, ukapiga hapa kula za wazi ama kula za siri, uwaulize maoni yao, wote watakwambia mfumo wa ruzuku una shida, tufanye mageuzi, tuje na mfumo unaovijenga vyama vya kisasa vinavyowajibika na vinavyoweza kupimika. Sasa kwa mambo kama na yako mengi kwenye katiba, kwenye sheria zetu, baadaye tutapata nafasi tutachambua. Asante sana ndugu Macho.
Je, tunazungumza hivyo na wananchi kuwafanya waelewe?
Asante sana. Umeuliza wanasiasa na wananchi wanauelewa gani? Nianze na wanasiasa. Sisi wanasiasa wa vyama vyote tumeielewa falsafa ya Mheshimiwa Rais ya 4R, na ndiyo maana licha ya mazingira magumu sana ya huko tulikotoka, baada ya kumsikiliza kwa umakini sana Mheshimiwa Rais, tukaamua kuitikia wito wake wa kushiriki na kwenda kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu msingi wa kuanzia kama nilivyosema ni ule wa maridhiano, ndio mnaanza kuridhiana, nukta ambayo nilikubaliana na mzee Wasira. Kwa hiyo kitendo cha vyama vyote vya siasa kukubali kwenda kwenye meza ya mazungumzo ni ishara kwamba tumeuelewa msingi wa maridhiano na in a way tumeielewa falsafa ya 4R. Na uwepo wetu leo hapa, vyama vya siasa, serikali, asasi za kiraia, ni dalili nyingine kwamba tunayo majadiliano ya kitaifa na falsafa ile ya 4R tumeielewa vizuri. Na huko tunakopita kwa wananchi wanatusikiliza vizuri sana. Kwetu sisi wanasiasa wanatuunga mkono, na bila shaka nchi nzima inamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika falsafa yake ya 4R. Jambo muhimu sana la kuzingatia ni kwamba hitimisho ndilo litalokuwa na maana kubwa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuonyesha utashi na sisi tumemuonesha imani na kuielewa falsafa yake. Nilitoa mfano ni kwamba ni misiri ya mchezo wa kabumbu ambao mpira umeshapigwa kutoka golini, umekwenda katikati pale, alafu amebaki Max Nzengeli yuko peke yake na goli, na nyinyi mnaelewa Nzengeli atafanya nini akiachwa peke yake na goli. Ndiyo hali iliyopo mbele ya Mheshimiwa Rais, kwamba ule utashi ambao yeye ameonesha, hitimisho lake tujenge misingi ya kisheria na kikatiba kwa kuhakikisha tunachokipeleka bungeni na kile tutachokiandaa baadaye kinakuwa ni kitu kizuri kitalolijenga taifa letu. Asanteni sana.
Asante.